Tukiondokea taarifa hiyo, tuangazie taarifa tofauti ambapo Wakfu wa Sahara unaendeleza kampeni ya kutokomeza umaskini katika kanda ya Afrika Mashariki umezindua mpango wa kutoa mafunzo kwa wenye biashara ndogo. Afisa mkuu mtendaji wa wakfu huo, Kasisi Julius Kithome, alisema mpango huo umeanzishwa Nakuru na utaenezwa hadi Bungoma na kaunti nyingine ili kuwasaidia wafanyabiashara hao kupata ujuzi mpya wa kuendeleza biashara yao. Mpango huo unalenga kutoa usaidizi wa kifedha kuwasaidia wanachama kuimarisha biashara zao.
Tumeamua kabla tuachilie empowerment in terms of investment, lazima tuwafundishe wapate the basics of doing entrepreneurship, maana hii pillar inadeal na mambo ya kufanya biashara. Kwa hivyo tunawafundisha on financial aspect, keeping records, kuweza kujua kufanya biashara ambayo itanufaisha iweze kuleta mapato. And already tumeanza, we are training all members because our catchment of members is so inclusive.
Tumekuja kwa kusudi la kuwafunza wanachama wetu jinsi ya kufanya biashara ambayo tunakusudia kuwafadhili. Tumekuwa na regions mbili. Region ya kwanza ni ile ya Kamara na region ya pili ni Molo. Wamesajili vikundi zaidi ya 800 hizi region zote mbili. Tunaangalia miaka 50 ijayo. Kwa hivyo tunaweka misingi thabiti ili yeyote ambaye atakuwa nasi aweze kujiinua mahali yuko chini pale kibiashara, kimaisha.
Hii training ambayo tumepanga, kuna mahali pengine hawakuwa wanafikia, lakini yale masomo sahihi imewaonyesha kwamba sasa wanaenda kuipanua hii biashara yao, wanaenda kupanua site kwa sababu kuna ujuzi wamesoma ambao hawakuwa wanatumia. Sasa wanaenda kutumia hiyo ujuzi ili miradi yao sasa iweze kupanuka zaidi.